Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله أما بعد. Tulisimama jana katika aya ya 6 ya Surat Lukmaan yenye kusema baada audhu billahi minash shaitani rajim wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidhaha huzwa ulaika lahum adhabun muhin. Na tukasema maana ya haraka ni kwamba wa minan nas, na miongoni mwa watu, man yashtari lahwa alhadith, kazi yao wananunua maneno ya upuuzi, mazungumzo hadithi za upuuzi, liyudhilla kwa malengo haya ni kwamba liyudhilla an sabilillah, ili wawapoteze watu na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, liyudhilla an sabilillah. Tena basi akasema bighairi ilmin, pasi na kuwa nini, kujua, kuwa na ilmu yote juu ya jambo hilo. Wayattakhidhaha huzwa, na pia wanaichukulia kama ni istihza. Huzwa ni maskhara. Fanya yote haya liyudhilla an sabilillah, watu wasisikilize Qur'an, watu wasisikilize maneno ya Allah, wawapoteze watu, washughulishe kwa jambo jingine. Mwenyezi Mungu akasema fa ulaika, hao lahum adhabun muhin, watakuwa na adhabu ya kuwadhalilisha na kuwafanya wawe dogo kabisa, ihana kuwafedhehesha, adhabu ya kuwafedhehesha, kama walivyotaka kuishusha heshima ya Qur'ani na Mwenyezi Mungu wanavunjia heshima zao. Tukasema kwamba aya hii kusudio la lahwa alhadith, maneno ya puuzi puuzi. Akasema qala habr al-umma, mwanachuoni mkubwa katika masahaba Abdullah ibn Abbas. Ibn Abbas anasema huwa al-ghina. Wakamsapoti maneno hayo pia Mujahid akasema allahu huwa at-tabl, vigoma goma hivi, na vigoma hutumika kwenye nyimbo, kwa hivyo uko pale pale. Akasema Hasan Basri hayo hayo, anasema qaul amesema yeye na Hasan Basri, nuzilat hadhihi al-aya fi al-ghina wal mazamir, aya hii imeshushwa katika nyimbo na mizumari. Na mizumari ala pamoja na tabl, ngoma, ni ala zenye kutumika katika ghina, katika majimbo. Hivi ndivyo walivyosema. Na halafu baadaye akanukuliwa Abdullah ibn Umar pia masahaba akasema kwamba innahu al-ghina. Kwa hivyo katika dalili nzito kuharamishwa kwa wimbo, nyimbo ni hii aya, ikifuatia na aya nyingine katika surati al-Isra. Ukienda katika surati al-Isra aya 64 utaikuta kwamba Mwenyezi Mungu katika hii dialogue inakwenda baina ya Mwenyezi Mungu na Shetani, katika aya 61, waidh qulna lilmalaikati isjudu li Adam Chanzo kimeanza, wewe malaika msujudie Adam, fasajadu, wote wakasujudia malaika illa Iblisa, qala aasjudu liman khalaqta tina, nimsujudie yule muumba kwa udongo. Qala, akasema araaitaka hadha alladhi karramta alayya. Tazama hiwar, mazungumzo yanakwenda baina ya shetani na Mwenyezi Mungu, huyo aliyemfadhilisha ukamkirimu juu yangu mie, la in akhartani, kama utanipa muda ukaniakhirisha mpaka siku ya Kiyama, nakusudia. Akasema ila yaum alqiyama, la in akhartani ila yaum alqiyama, basi anasema la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitachezesha chezesha ngoma, nitaangamiza angamiza dhuria yake na vizazi vyake isipokuwa kidogo, au wachache, yani wale ambao watakuwa katika himaya yako. Qala idhhab, nenda, nataka muda, tunakupa muda. Idhhab faman tabi'aka minhum, na yoyote atakayekufuata, fa inna jahannama jazaukum jazaan mawfura, mjue kwamba moto wa jahannam ndio utakuwa jazaa yenu wewe na watakao kufuata. Tena jazaan mawfura, iliyotimia, iliyokuwepo kwa wingi tu ya kuwabeba wote hao. Ndio ikaja halafu aya hii, aya 64, wastafziz man istata'ta minhum, na wachochee chochee, wadanganye danganye, wavutie vutie, fanyie istifzazi yani, istakhif anhum. Alafu anasema wastafziz man istata'ta minhum, kadri utakaoweza miongoni mwao binadamu, bisautika, kwa sauti yako. Hebu niambie, shetani atumie sauti yake katika kuwapoteza waja wa Mwenyezi Mungu, hii sauti itakuwa ni kama sio nyimbo? Katika sauti zote ambazo zinazotiliwa nguvu na shetani, kitu gani zaidi kuliko majimbo? Majimbo ya mahaba, majimbo ya kuwapoteza watu, majimbo ya kurembusha macho na kuregeza sauti, majimbo ya kila aina. Nani nyuma yake? Kwa shetani anachochea, au sivyo? Kwa hivyo hii katika aya ya kwanza ile aya 6 tusoma Lukmaan, aya ya pili dalili waliochukua masahaba kwamba ni dalili aya kwamba hii pia ina Mwenyezi Mungu anataja kuhusu nini haya maneno, kwa sababu ukitaka kuzuia Qur'ani isipande juu isienee, lete mengine ya kupinga Qur'ani, maneno ya kuzusha, maneno ya upuuzi, maneno ya kuvutia, maneno ya kudanganya, maneno ya kuinua nini hisia za watu na ili kudanganya nafsi. Kwa hivyo akaambia wastafziz man istata'ta minhum, wachochee wawezao katika wa binadamu, bisautika, kwa sauti yako, natumia uslubu zako zote. Na kwa hivyo kwa sauti yako hapa itakuwa nini? Bila shaka kilichokuwa kikubwa mayo ni nyimbo. Wa ajlib alaihim bikhailika wa rajlika, na wakusanyie khail. Tunaposikia khail, alkhail khuyul, manake farasi, na mara nyingi inatumika alkhail manake jeshi lilopanda farasi. Bikhailika wa rajlika, wakusanye jeshi lako na wapanda farasi na waendao kwa miguu, warajilika, washarikum fil amwali wal auladi wal auladi, astaghfirullah, washarikum fil amwali, na ushirikiane nao katika mali, wal auladi, na watoto, waidhum, na waahidi. Na hapa maneno haya bila shaka yanataka kuweka wazi zaidi. Anasema na ushirikiane nao fil amwali, katika kuchuma mali za haramu, za riba na za dhulma na za kila njia. Shirikiana nao wapoteze, sio katika sauti tu, na katika mali zao wafanye wali haramu, na wauladi na katika kuchuma kwa haramu na kuyatumia kwa haramu, zote pande mbili, Na auladi, na kwa nini wajaribu kuwakufurisha watoto wao, wapoteze watoto wao pia, sio wao peke yao tu, Alafu nani tena, waidhum, na waahidi wapoteze katika kufanya fisadi. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, shetani hawapi ahadi ila ya udanganyifu.
Hii dalili ya aya pili. Aya ya mwanzo aya 6 Surat Lukmaan, aya ya pili Surat Bani Israili, Surat Isra aya 64. Hii dialogue inayokwenda baina ya Mwenyezi Mungu na shetani, aliomba muda apewe ili awapoteze binadamu. Mwenyezi Mungu anaambia wapoteze, wachochee, wadanganye, fanya kila njia kadri unavyoweza, kwa sauti yako, kwa ujanja wako, waletee jeshi lako la mashetani wenzako, watumie katika kuwapoteza. Tumia kila kitu unachotaka fanya, wadanganye, wapoteze katika mali zao, wache wachume haramu, watumie haramu, wapoteze katika watoto wao, wadanganye, waingie katika ushirikina na nini, wapoteze. Halafu wape ahadi za uongo, wadanganye za maneno ya uongo, fanya utakavyo. Na hii Mwenyezi Mungu anajua kwamba huyu shetani atapita njia zote hizi na kwa hivyo anazitaja wewe wafanye hivi, fanye hivi kama unavyotaka shetani, lakini ahadi zako zote hizo utakuja kukataa mbele yao. Halafu hapa na sisi tunawafungua macho katika hizi Qur'an aya hizi ili wasikufate, la kwa njia ya nyimbo au kwa njia ya nini, pumbao za kuwadanganya, ili waingie katika haramu, katika mali, katika michezo, katika time zao wakazipoteza kwa wakati ovyo ovyo ovyo. Yote haya shetani anawaahidi, stareheni, mtafurahi, mtakuwa hivi, mtakuwa hivi, ahadi zote za udanganyifu tu. Wama yaiduhum shaitanu illa ghurura, ahadi isipokuwa nini? Kuwapoteza. Kwa sababu itapokuja siku ya siku, wakati wa peponi peponi na wa motoni motoni, atakwenda shetani awahutubie, atakwenda kuwahutubia huko huko khutba ambayo itawafanya nani waliokuwa ahli nar kuona uchungu zaidi kuliko hata hiyo adhabu yenyewe, kwa sababu katika surati Ibrahim shetani anahutubia, waqala shaitanu lamma qudhiya al-amr, na shetani atasema baada ya mambo yote kushakupita na hukumu kupita na Mwenyezi Mungu kuwapeleka peponi peponi na motoni motoni, anakwenda anasimama, anachukua mic, anahutubia wanahutubia huko huko motoni. Haya, sikilizeni nyi watu wa motoni. Waqala shaitanu, utaikuta hii katika aya 22 surati Ibrahim. Waqala shaitanu lamma qudhiya al-amr, baada ya kumalizika mambo yote, wa peponi peponi, wa motoni motoni, akasema inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi, mnajua kwamba Mwenyezi Mungu amekuahidini ahadi ya haki, wa wa'adtukum, na mimi nikakuahidini, fa akhlaftukum, mimi mwenyewe kwenda kinyume na nyinyi. Wama ya'iduhum shaitanu illa ghurura, kule aya 64 mwisho. Basi hapa anathibitisha Mwenyezi Mungu hii khutba ya shetani, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, nikakuahidini mtastarehe, mtafanya zote ahadi za duniani, kukupelekeni mbali na maneno ya Qur'ani na mzinduo unakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Fa akhlaftukum wama kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li, sijawa na nguvu yoyote juu yenu isipokuwa nimekuiteni nikakuahidini na nyinyi mkanijibu. Fastajabtum li, mkanifuata yale nilokuambieni, alhali mnajua kwamba ni uongo. Fala talumuni, msinilaumu, walumu anfusakum, jilaumuni nafsi zenu. Subhanallah, ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi, msinilaumu mimi wala msinilaumu kwa yale ndio kupotezeni, kwa sababu nyinyi wenyewe mlikuwa mkiyataka ya mambo. Lumu anfusakum, mwenyewe mlikuwa mkiyapenda haya mambo. Mnataka mtu basi akuzindueni kidogo, kumbe kuna raha, kuna utamu. Eh bwana, atakupelekeni motoni hata mjali maneno indhari zote, maonyo yaliokuja katika Qur'ani, wala mkataa kufuata. Kwa hivyo mimi siwezi kukusaidieni jambo lote, kukuteteeni, wala nyinyi hamwezi kunitetea mimi. Kwa hivyo hii aya inaendelea, ni sehemu ya aya ya Surat Ibrahim aya 22, namna gani shetani anavyowahutubia watu wa motoni. Basi anasema khutba ya shetani ni kali zaidi hata kuliko ya adhabu yenyewe alikuwa akipata. Aya katika sura nini? Katika Surat Ibrahim. Na dalili nyingine wakasema katika Surat Al-Furqan, Walladhina la yashhaduna zura wa idha marru billaghwi marru kirama. Wakasema dalili nyingine katika surati An-Najm, katika kauli wa antum samidun, na nyinyi mmeghafilika, mmezama tu. Wakasema ikusudia samidun, mmezama katika majimbo, kwa sababu katika lugha al-Himyariya wanasema, unaposema asmad lana, yani ghani lana, tuimbie. Kwa hivyo antum samidun, na nyinyi mko katika majimbo na katika starehe za dunia, mmezama, mmejisahau kabisa, mmeghafilika kabisa. Na hiyo pia katika dalili za aya ambazo zenye kuharamisha nyimbo. Ama kuhusu hadithi, hadithi ziko tele zilizotajwa masala ya nini ya